Amekuja. Ukienda ufikirie nitoe ama niwache, hiyo mawazo ya pili inafaa uongeze 5% kulingana na maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Na zamani watu walikuwa wanafanya hivi kulingana na maandiko. Ng'ombe zako ulikuwa una ng'ombe itatoka ya kwanza kwa ngeti ndio natolea Mungu. Ikitoa ile inatoa maziwa mingi sana, alafu useme nitabadilisha na ile, wacha nimpatie Mungu ile. Biblia inasema unafaa kuzitoa zote mbili. Ukitoa ile moja, ile ulikuwa mawazo yako unataka kubadilisha kwa ile, ukitoa ile peke yake haitakubalika. Unajua Mungu anakuanga serious sana, lakini sisi tumekuwa dhaifu kwa kumtumikia Mungu. Na ndivyo unaona watu wa siku ya leo wengine wanaenda kutafuta miujiza, hata mtu akienda hata wapi haipatikani. Kwa maana muujiza unapatikana kwa ajili ya wewe kuwa mwaminifu kwa Mungu. Ukisikia mtu amesema Mungu amenitendea jambo, lazima kuweze kuwa na imani. Pasipo imani yako hauwezi kubadilisha maisha yako. Yesu mwenyewe alikuwa anaponya mtu, anamwambia imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Hautaponywa na imani ya mtu mwingine isipokuwa wewe uko na imani ya kuamini. Na Mungu kwanza, number 1. Kama haujawahi kujaribiwa na Mungu, hautawahi kuona muujiza wa Mungu. Lazima kwanza Mungu akujaribu. Na Mungu anajaribu kila mmoja wetu. Hakuna mtu yoyote Mungu hawezi kujaribu. Na number 1, anakujaribu na yale mambo unapenda, ile kitu ambaye hata unapenda ndio Mungu anakujaribu naye. Na ujue Mungu anaweza kujaribu wakati wowote. Mungu anaweza kunenea wakati wowote. Yesu Kristo anaitwa Mungu pamoja nasi. Ni kumaanisha Mungu yuko pamoja na kila mmoja wetu amekaa kwa hii nyumba hapa leo. Na ndio unaona Mungu ananenea hata watoto kidogo, Mungu ananena na wao. Mungu ako na kila pamoja na kila mtu. Lakini wengi wanakosa kumuelewa Mungu basi kwa sababu ya kufanya mioyo yao kuwa mgumu. Hata Mungu akikuongelesha leo hauwezi ukaelewa. Watu wengine watu wengi wapo wanaongeleshwa na Mungu lakini hawezi kumuelewa Mungu. Na najua ya kwamba Mungu anapenda kila mmoja, lakini kitu moja, wengi watakosa njia kwa sababu ya kufanya mioyo yao kuwa migumu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Tuendelee.
Tuko mstari wa 6. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakaumwa, watu wengi wakafa. Mstari wa 7. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Tuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Mstari wa 8. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya saba, ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Mstari wa 9. Musa akafanya nyoka ya saba akaiweka juu ya mti. Hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya saba akaishi.
Amen. Watu walipojua ya kwamba ni Mungu amekasirisha kwa sababu ya kunungunika, wakaenda kwa Musa wakamwambia, tuombee kwa Mungu ili Mungu akatuondolea hawa nyoka. Na Musa akaenda mbele za Mungu akamuomba Mungu, na Mungu akasikia Musa. Kwa hivyo katika maisha yako lazima kuweze kuwa kuna mtu yule anakupeleka, anakuombea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kila mahali kuna mtu Mungu ameweka ili aweze kupeleka maombi yako kwa Mungu na Mungu ayasikie. Amen. Na Musa alipoomba, Mungu akamwambia, inua nyoka ya saba. Tengeneza nyoka ya saba mfano na uweke juu ya mti.
Unajua hata watu wa siku ile mtu alikuwa anaambiwa angalia ile nyoka, ukiumwa angalia ile nyoka utapona. Watu wengine hata walikuwa wanakataa kuangalia, kwa maana walikuwa na ugumu wa moyo, kama leo ilivyo hata leo hii. Watu walipoangalia yule nyoka wakapona, na ni nyoka ya kutengeneza tu. Yaani ile nyoka ilikuja kuwauma, Mungu akatumia hiyo nyoka kuwaponya hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Na ndivyo unaona kama vile mwanadamu aliyotenda dhambi, mwanamke ambayo alikula matunda, huyo mwanamke ndiye alileta mtoto mmoja, aliyezaa mtoto mmoja, hiyo mtoto naye aleta awe mwokozi wa wanadamu. Yaani mwanamke aliyetenda dhambi peke yake akaenda akakula matunda, Mungu akatumia huyu kuleta mtu pasipo mwanaume. Mwanamume, kwa sababu wakati yule nyoka walikutana na Hawa, Adamu hakuwako. Na vile Adamu hakuwako, wakati mwokozi naye analetwa, Adamu tena hakuwako. Mwanamke amemleta peke yake ili aweze kuleta wokovu katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Yesu Kristo amekuja pasipo mwanaume kuwa hapo karibu. Kwa Mariamu peke yake, kama vile Hawa alipokuwa peke yake akikula matunda, ndivyo Mariamu amekuwa peke yake akileta mwokozi wetu Yesu Kristo. Na ndivyo Biblia inasema nyoka aliyoinuliwa, Mungu alileta nyoka ikawaangamiza. Na Mungu akaambia Musa, tengeneza huyo nyoka wa mfano wa hizo nyoka zinawauma, uweze kuweka juu, atakayetazama huyo nyoka atapona. Na hivyo hivyo ndivyo Hawa alifanya dhambi pasipo Adamu, na akaleta dhambi duniani, watu wote wakaingia dhambi. Na huyo Hawa ndiye ameleta mwokozi peke yake, kila mtu atakayemtazama apate kuokolewa. Tukimtazama yeye, kwa maana hebu soma katika Yohana 3 mstari wa 14.
Yohana 5.
3. Yohana 3:14.
Inasema hivi: na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Yaani kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, Musa akamuinua nyoka la saba, watu wakimtazama yule nyoka wapate kupona. Hivyo hivyo Yesu Kristo aliinuliwa ili kila mtu amtazamaye apate kupona. Na kama nyoka la saba liweza kuponya watu, Yesu ni zaidi atawaponya kama mtamwamini leo hii. Kwa hivyo tupate kuamini ya kwamba Yesu Kristo aliinuliwa. Nyoka alikuwa mfano wa vile Yesu Kristo atainuliwa. Kila mmoja wetu atakayemtazama leo hii apokee uponyaji. Leo hii akombolewe. Leo hii abarikiwe. Leo hii ainuliwe katika jina la Yesu. Sema amen. Tumchangilie Bwana Yesu, kanisa la Bwana. Kwa hivyo kama Musa aliinua nyoka, mfano nyoka la saba, ikaponya watu walioumwa na nyoka, Yesu Kristo si zaidi tukimtazama msalabani? Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanalalamika wakisema ati Yesu si Mungu, Yesu sijui si nini, Yesu hawezi akaponya, Yesu hawezi akatenda miujiza. Lakini hawaulizi ni vipi ile nyoka ilitenda miujiza ikiponya watu walioumwa na nyoka. Watu hawaulizi hiyo.
Musa aliinua nyoka na watu wakiumwa wanapona, lakini hawamwamini huyu ambaye ameinuliwa mwanzo wa vitu vyote na mwisho wa vitu vyote, anaitwa Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho, aliyekuwako na atakayekuwako ni yeye yeye yule Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyo hai. Na Yesu akasema, nasema mambo yote kwa mifano, ili wakiona wasione, wakisikia wasisikie, na wasiye wakaelewa, nikawaponya shida zao. Ndivyo unaona Biblia watu wanasemanga ni mifano iko hapo. Tumwamini Bwana Yesu siku ya leo. Tuamini jina la Bwana wetu Yesu Kristo siku ya leo. Na tukimwamini huyu, hakika Mungu atatenda makuu. Mungu atabadilisha maisha yako. Yesu atakuponya leo hii. Haijalishi iko namna gani, lakini Yesu Kristo ukimuinulia macho yako, Yesu Kristo ataokoa maisha yako, atabadilisha maisha yako. Hata kama kuna mambo magumu leo hii, na najua ya kwamba Yesu ataweza kutenda makuu katika jina la Yesu. Sema amen. Inua mikono yako tukiombea wale wote wanaotutazama na wewe. Waamini Yesu Kristo mwana wa Mungu leo hii. Yesu atakuokoa. Haijalishi umepitia hali gani, haijalishi maisha yako yamekuwa namna gani, haijalishi umepitia ugumu gani, Yesu Kristo anaitwa Alfa na Omega, ni mkuu, ni mwenye uwezo. Tukimwamini leo tutaona matendo yake makuu. Baba, katika jina la Yesu, na kushukuru kwa ajili ya wote wanayetutazama, wale wako mahali hapa. Mungu, nanyoosha mikono yangu juu yao. Mungu wa mbinguni, mahali walipo Baba, kwa maana Yesu Kristo, kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, ndivyo Kristo ulivyoinuliwa, kila yoyote akutazamaye akapate kupona. Bwana Mungu, watu wako wakapone siku ya leo, wanayetutazama mahali walipo, walio na angaika, Mungu, mahangaiko yakafike kikomo. Bwana Mungu, matatizo yakafike mwisho. Baba Mungu, ukaweze kuwatendea na kuwaokoa. Yule ambaye anahangaika, ambaye ni mgonjwa, ananitazama leo hii, naachilia uponyaji juu yako katika jina la Yesu Kristo. Naachilia ukombozi, naachilia nguvu za Mungu, naachilia amani ya Kristo ukaweze kuokolewa mahali popote ulipo. Naachilia ukombozi wa Bwana Yesu, naachilia nguvu za Mungu, naachilia uwezo wa Kristo akaweze kukuokoa. Yesu akaweze kukuokoa leo. Nguvu za Mungu zikawe juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Naamrisha nguvu ya uponyaji kutoka mbinguni. Tukimtazama Kristo, hakika maisha yetu yamepona. Pokea uponyaji sasa, pokea ukombozi, pokea amani ya Bwana Yesu. Mahali umepukuzwa, Bwana akakurejeshe katika jina la Yesu Kristo. Pokea amani katika jina la Yesu, tunaomba na kuamini. Amen. Kama hujaokoka, rudia hiyo ombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako upate kuniokoa, upate kunibadilisha. Asante kwa kifo chako msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Bwana, nakuomba uingie ndani ya maisha yangu, badilishe maisha yangu yawe kama upendavyo, nioze niwe safi katika jina la Yesu. Bwana Yesu, futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Amen. Mungu akubariki na akushindishie neema na upate kukuinua mpaka uone hakika huyo ndiye Mungu wa kweli. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Sema amen.
Amen.
Kama kuna mtu akona jambo limemsumbua siku nyingi,
We worship in spirit and in truth.